William, mimi sijui Riggy G, sijui Gachagua, hatujawahi kutana na yeye, lakini ile kitu aliongea jana ilikuwa ukweli. Nimekuwa nikiongea hapa, nikiongelea watu wa Mau vile wanateseka, nikiongelea watu wa Ang'ata Barikoi vile wanateseka, nikiongelea vile unakuja kanisa Narok, unakuja unavuka unaenda Kilgoris kwako and so forth. So William, Mungu amepitia Gachagua, amekuja kuambia Wakalenjin ukweli, na ile ukweli Wakalenjin wameambiwa ni kama kuwafungua macho. Macho yao ilikuwa imefungwa, lakini saa hii macho yao imefunguka. Unajua sisi wenye tuko mbele tulikuwa tunaona kweli wewe unatunyanyasa, lakini hakukuwa na watu wenye walikuwa najua. But saa hii kila mtu Rift Valley ameelewa kuwa wewe uko na haja na kura zetu peke yake. Wewe uko na haja ya kura za Wakalenjin peke yake. Hauna haja na kupea development watu kutoka Rift Valley. Ni kweli, kwa sababu kazi yako ni kushuka kutoka kwa chopa unaenda kutafuta kura za ODM. ODM na hao watu wote hawezi kupenda. Na nilikuambia ile unafanya kwa ODM ni kama kupigia, ni kama ni chura kupigia ndovu kelele isikunywa maji. Na ni kweli. William, unatoka hapa unaenda mountain. Unakojolea mountain, alafu unaenda huko Nyanza. Nyanza wale hawakupendi hata na dawa, nilikwambia. Heri mountain. Mountain walikuwa nakupenda. Rift Valley walikuwa nakupenda. Lakini enzi zile za kitambo zimeisha. Enzi zenye ulikuwa unaambia watu nenyewe serikali. Serikali ni yao. Sisi kama Wakalenjin tumerevuka. Tumejua serikali si yetu. Tumejua serikali ni yako na marafiki yako. State House umewaita Kalenjin, umewaita Kalenjin elders ya Kalenjin State House ukawaambia wakuambie ile shida yao? No. Appointment imepeanwa mara karibu 1000, lakini unalenga unaweka hapo kando. Saa hii kama Wakikuyu, kama Wakisii, kama Waluhya, kama Wajaluo, kama Wadigo wameamua kuungana na sisi kuingia one term, tutakubali kuingia one term tupate maendeleo. Na mimi nasemanga kila siku, kama haujatoa kitu kwa macho yako, huwezi toa kwa jirani yako. Unaona? So Wakenya, wacha niwaambie, tumeteseka na huyu William. Hii regime ya William, Wakalenjin wameteseka sana. Watu wenye walifukuzwa kutoka msitu wa Mau hawajapewa compensation. Wanakufa, wengine wanalia, wengine wamepata depression. Na mwenye alifanya hawa watu waingie kwa Mau ni William. Alikuja hapa Bomet na watu walikuwa wametoka Mau kitambo, walikuwa wamesahau mambo na Mau. Hakuja hapa Bomet akasema, akaambia watu mvua inatoka mbinguni, mvua itoke kwa msituni. So nyinyi watu ingieni kwa msituni. Hiyo ni 2013. Watu wakaingia kwa msituni. Sasa vile watu walitolewa kwa msituni, hawakupewa compensation. Na William, tumechoka. Tunataka kiongozi mwingine mwenye anatujali kama sisi watu wa Rift Valley. Asanteni sana.
Friend, leo nimeona Ruto State House, my friend, akiongea sijui na mapasta. Hey, my friend, mpaka nikasikia huruma. Mpaka nikasikia huruma. Nikaona pesa ni za nini ama kuangamiza mwananchi ni ya nini? Eh? Nikikumbuka my friend Ruto akifanya siasa hii ya 2021 2022, my friend, Ruto alikuwa ametoa mpaka hizi mafigo. Alikuwa ametoa mpaka hizi mafigo. Sasa my friend, naona Ruto amefinyika kufinyika. Hmm? Lakini roho ingine ikaniambia vita ya kimwili ipigane kimwili, kiroho pigana kiroho. Sasa my friend, hapo ndio nikajipea nguvu, nikaona wacha aone hivyo. Juu my friend, zile vitu anatenda, hizo vitu si za kibinadamu.
Hizo si za kibinadamu hata kidogo, my friend. Hivyo wanaangamiza watu. Mara umekuja umebomorea watu Githurai, mara umekuja sijui umebomorea tena watu wa Dhrifa, mahali kina Gachagua wanaenda kufanya siasa hiyo ya Kitengela. Sifuna ndiye alikuwa ameenda huko. Oh? Ile wale watu walikuwa wamejaa huko, sijui hiyo ndio umesikia wivu my friend, ukaenda kubomoa. Eh? Hii Gachagua anakujaga Githurai my friend. Eh? Hiyo nayo pia ukaenda ukabomoa. Gachagua anaendaga sijui Gikomba, Gikomba mumechoma my friend. Lakini wananchi my friend wamekasirika mbaya sana, wamekasirika Ruto. Na ndio kwa kweli hii gava yako, hata wabunge hata maminister my friend wamekonda kukonda, wako na depression juu wanajua sahi ground my friend ni noma. Ground my friend ni noma kabisa. Mpaka yani ukiona wabunge my friend wakiongea hata unashangaa, unaona ni wale wabunge kweli walikuwa wanapigaga Uhuru, Wananyenye, yani unaona ni kama wamegonjeka my friend. Eh? Ruto hebu muangalie State House, hebu ingia kwa nini my friend uone Ruto anaongea na huzuni, yani mpaka unamhurumia. Eh? Lakini kunasemekanaga ukitaka kuua nyani my friend, usiangalie uso, usiangalie uso, angalia nyuma, angalia nyuma yake, utaigonga mbaya sana. Lakini ukiangalia mbele utaona ni kama binadamu, utaiwacha. Wacha hii gava my friend sasa ione hivyo. Kazi ni kuangamiza wananchi, kuwaumiza, kuwaumiza. Eh? Lakini Ruto anajua anaenda nyumbani. Sasa yeye mwenyewe ndiye anasema kufa dereva, kufa makanga. Anaharibu kila mahali. Hataki kujua, kubomoa anabomoa kila mahali. Lakini my friend, ule mtu sasa tena ametuma Ruto agonjeke kabisa. Ni aka ka kijana kanaitwa Sifuna. Sifuna nako kamechafua ground. Eh? Nasikia watu walianza kwenda huko Monday. Eh? Watu wamekomboa manyumba huko sasa mpaka watu wanajua Kiluhya. Eh? Unasikia mpaka Mkikuyu anasema beho mkobero. Eh? Mwingine beho mashebebe. Eh? Beho imondo. Yani Wakikuyu, yani watu wote huko sasa wanajua Kiluhya. Hata sasa huwezi jua Muruya ni nani huko ama mwenye huko ni nani. Eh? Nasikia vijana wamefurahi sana na hao sasa ni wale wanalinda Sifuna. Nasikia viwanja mpaka saa hii wanacheza mipira usiku. Wanapiganisha mang'ombe vile mang'ombe zina mpaka sasa magoats my friend wamekaa kando. Wanaogopa juu huko my friend. Vile Sifuna my friend amelindwa na vijana kutoka kila mahali. Wote wanasema one term. Linda mwananchi my friend. Ni noma. Nasikia vijana wanacheza mampira huko wakisemaga one term. Ndio Ruto sasa ujue ground my friend imeharibika kabisa. Imeharibika Ruto. Watu uliletaga ama watu mnafanyanisha nao kazi, wanajua ni nyumbani mnaenda. Ndio wanafanya ile kitu wanataka. Juu wanajua sasa ni home. Na hii itakuwa TV hivi. Ati ni kwenda home peke yake, tunawakujia mpaka kwa nyumba. Zile vitu zote za mwananchi mumeiba, hizo vitu mpaka zitarudi. Mpaka zirudi. Hiyo tunajua hivyo. Sasa hakuna maandamano ya kwenda kuharibu vitu za wenyewe, tutawakuta kwa manyumba. Zile vitu mumeiba za wananchi, zile mashamba mumeiba za wananchi, zile pesa mumekula za hizo vitu mpaka zitarudi. Tuna haki mpaka zitarudi. Juu gava imekula kila kitu ya mwananchi. Hakuna kakiwanja mnataka kuona mahali. Hakuna kakiwanja hata kamoja mnataka kuona mahali. My friend. Lakini ground sasa ni noma my friend. Ni noma. Na sisi wote tunasema one term. Mimi ni Sifuna. Na niko linda mwananchi. Kesho my friend, jiangalilie hiyo nini? Jiangalilie hiyo mkutano. Jiangalilie hiyo mkutano. Oh? Na ndio niliwaambia Wakenya, hii gava walitoa pesa kutoa. Waende wakanunue matear gas. Waende wakanunue matear gas. Sasa ndio unasikia mpaka mahali kama Kitengela huko. Mama risasi wamepigwa marisasi akiwa kwa nini? Amepigwa marisasi akiwa kwa kazi yake. Watu wamepigwa marisasi wakiwa kwa kazi yao. My friend, sasa hii gava inatumia force. Inatumia force juu inajua nayo ni kwenda na inaenda yote. Hakuna mtu tutawacha. Ni koru, ni kunoma.